أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانه تجلى في كل موجود وجوده وأشرق في كل مشهود شهوده. هو الأول والآخر والظاهر والباطن. عرفته الألباب بآياته الظاهرة وولهت النفوس بتجلياته الباهرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الأنداد والأضداد وتقدس عن الصاحبة والأولاد، تعالى الله عن الأشباه والأمثال وهو الكبير المتعال. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، اختتم به رسالاته وقرن دعوته بأعظم آياته وشرفه بما اختصه به على جميع مخلوقاته، أرسله رحمة للعالمين وسراجا للمهتدين وإماما للمتقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tuendelea ndugu zangu katika kuzungumzia suala la Al-Mahdi al-Muntadhar. Tumefikia nukta ya 4 ambayo yaelezea kuhusu riwaya ambazo zimepokewa kumbashiria huyu Al-Mahdi al-Muntadhar. Riwaya hizi ziko katika mafungu matatu. Fungu la mwanzo ni riwaya ambazo zimeegemezwa moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama riwaya za fungu la pili ni riwaya ambazo zimetungwa na kuandikwa katika vitabu kama akhbar ghaibia, habari za ghaib. Hatuzijui uhakika wake na ukweli wake, lakini zimeandikwa. Na fungu la tatu ni riwaya ambazo zagusa nyoyo na kuonyesha kuwa dhulma kubwa imefanyika, dhulma kubwa imetendeka, kumdhulumu huyu Al-Mahdi al-Muntadhar au kudhulumu watu au kuonyesha kwamba kumetokea dhulma kubwa. Kwa hiyo ili dhulma hiyo iondoke, basi ni lazima aje huyu Mahdi al-Muntadhar. Lakini wanazuoni wanasemaje kuhusu riwaya hizi? Riwaya hizi katika nukta ya 5 wanazuoni wamezigawa katika mafungu mawili au wameziweka katika namna mbili. Na tunapozungumzia katika riwaya hapa tunagusa moja kwa moja wanazuoni wa hadithi, kwa sababu wao ndio wahusika wakuu wa suala la hadithi. Kundi la kwanza wameziweka kwamba ni riwaya ambazo zimekataliwa moja kwa moja, hazikubaliki kabisa katika uwanja wa fani ya hadithi, na hapana haja ya kuzizungumzia mbele ya hadhara ya watu riwaya hizo ambazo zimekataliwa moja kwa moja, kwa sababu itakuwa ni kuzitangaza, na kuzitangaza itakuwa ni kutangaza batil. Ama fungu la pili ni riwaya ambazo wanazuoni wa hadithi wametofautiana tofauti kubwa, wengine wakazijuzisha wakaziweka katika fungu la sahihi, wengine wakaziweka katika fungu la hasan, wengine wakaziweka katika fungu la dhaifu. Lakini nini tunapata sasa humo ndani yake? Tukiziangalia ndani yake, basi tunazipata zinakuwa na ubatil ambao uko wazi. Lakini tuzibainishe riwaya hizi, kisha tuseme au tuonyeshe namna wanazuoni wa hadithi walivyozibatilisha kutokana na udhaifu katika mapokezi yake. Jumla ya riwaya hizi zimekuja katika njia 8. Tunapozungumzia njia, tunakusudia njia ya mapokezi. Mapokezi ya mwanzo au njia ya mwanzo ya mapokezi Amepokea al-Imam at-Tirmidhi na Abu Daud kutoka kwa Asimu au kutoka kwa Asimi ibn Bahdala an Zirri ibn Hubaish, ambaye huyu Zirri ibn Hubaish ni moja katika matabi'i wakubwa ambao walidiriki jahilia na vile vile wakadiriki Uislamu, lakini hakukutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Riwaya hii yapelekwa moja kwa moja kwa Ibn Mas'ud kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa amesema, lau lam yabqa min ad-dunya illa yawmun, hata kama haitabakia katika dunia maisha isipokuwa siku moja, la tawwala Allahu dhalika al-yawm, basi Mwenyezi Mungu siku hiyo ataifanya kubwa, hatta yab'atha Allahu fihi rajulan, mpaka atume mtu katika siku hiyo Mwenyezi Mungu, min ahli baiti. Ikikusudiwa min ahli baiti ni awe katika wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika watoto wa Fatima. Yuwati usmuhu ismi wasmu abihi isma abi, jina lake litafanana na langu mtu huyo, na jina la baba yake vile vile litafanana na jina la baba yangu. Yaani huyo mtu ataitwa Muhammad ibn Abdillah au Muhammad ibn Abdillah. Hiyo ni riwaya ya mwanzo. Riwaya ya pili amepokea Abu Daud an tariqi Fitr ibn Khalifa, kutoka kwa Fitr ibn Khalifa kwa mapokezi yake, ay bisanadihi ila Ali, mpaka kufikia kwa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa karramallahu wajha, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam amesema, lau lam yabqa min ad-dahri illa yawmun, lau kama haitabakia katika ulimwengu siku moja isipokuwa siku moja tu ya maisha, la ba'atha Allahu rajulan min ahli baiti, basi siku hiyo Mwenyezi Mungu angelituma mtu kutoka katika wajukuu zangu, yamlauha adlan, mtu huyo akaijaza ulimwengu uadilifu, kama muliat juran, kama ulimwengu huo ulivyojazwa uovu. Kwa hiyo mtu huyo ataleta uadilifu. Njia ya tatu amepokea Abu Daud kutoka kwa Ali ibn Nufail kwa sanadi yake mpaka kufikia kwa Ummu Salama ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Al-Mahdiyu min itrati min waladi Fatima, huyu Mahdi al-Muntadhar ni katika ukoo wangu na familia yangu na ni katika watoto wa Bibi Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Njia ya pili, njia ya nne amepokea Abu Dawud kutoka kwa Imran al-Qattan mpaka kufikia kwa Abi Sa'id al-Khudri ya kuwa amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-Mahdiyu minni, huyu Mahdi ametokana na mimi, yani ametoka katika ukoo wangu na familia yangu na watu wangu. Ajla aljabha, uso wake mpana kabisa. Katika kuelezea sasa sifa za huyo Mahdi, yasemekana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajla aljabha, ana uso mpana, uso wake mpana. Aqna al-anf, na pua yake imenyoka moja kwa moja. Yamla'u al-ardha qistan wa adla, ataijaza ardhi uadilifu, kama muliat dhulman wa jura, kama vile ambavyo imejazwa ardhi dhulma. Yamliku 7 sinin, atakuwa na miaka 7 tu ya kufanya kazi hiyo na ataimaliza. Njia ya tano amepokea al-Imam Tirmidhi na Ibn Majah an tariq Zaid al-Ami kufikia kwa Abu Sa'id al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, inna fi ummati al-Mahdiyu, hakika katika umma wangu atatoka Mahdi. Yakhruju yaishu khamsan, Atatoka ataishi miaka 5 au sab'an au saba au tis'an min sinin, au miaka 9. Fayajiu ilayhi ar-rajulu fayaqul, atamjia mtu atamwambia, ya Mahdi, ewe Mahdi, atini atini, nipe mali nipe mali. Qal, atamjibu qal, akasema sallallahu alayhi wasallam, fayahfi lahu fi thawbihi mastataa an yahmilah, atakapoomba huyo mtu basi huyu Mahdi ye kazi yake atakayoifanya atamkusanyia mali katika nguo yake kiasi anachoweza kukibeba, kisha atampa. Hizi ni njia tano ambazo zimekuja katika mapokezi ya kutokea huyu Mahdi al-Muntazar. Wa fi ba'dhi riwayatihi ziyadatun qalila, na katika baadhi ya riwaya zake kuna maneno kidogo ambayo yameongezeka katika hii njia ya tano. Tutaendelea katika klipu ya 4, njia ya 6, ya 7 na ya 8, na kisha tutabainisha akwali za wanachuoni juu ya riwaya hizi au njia hizi 8. Hadha wa sallallahu wasallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.